Chama cha Mapinduzi kinachukua fursa hii kuwapongeza wafanyakazi kwa tamko lao la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nyongeza ya mshahara alilolitoa tarehe 1 mwezi wa Mei 2022 katika maadhimisho ya Siku ya Wafanyakazi Duniani yaliyofanyika mkoani Dodoma. Katibu Mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi nchini TUCTA amesema kwamba walikutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan siku moja kabla ya maadhimisho hayo, na katika mazungumzo yao Mheshimiwa Rais Samia aliwahakikishia kwamba serikali itapitia tena mahesabu ili kuona namna ambavyo inaweza ikaongeza mishahara hiyo katika mwaka huu wa fedha 2022 Julai unaoanzia. Katika taarifa ya TUCTA ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua hiyo, lakini pia walimpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua yake ya kukubali kulipa stahiki za ndugu zetu ambao waliondolewa kazini kwa vyeti bandia, jambo ambalo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan limedhihirisha na kuonyesha umma namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyo muumini na mtekelezaji wa haki, lakini mwenye huruma na mapenzi mema kwa kila Mtanzania. Majibu ya TUCTA ni mwafaka kwa wanasiasa wasio na maslahi na wafanyakazi wala nchi yetu, ambao wanaumizwa na mazuri yanayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, na wao hupenda kuyabadili na kuwa mabaya ili wajijengee umaarufu na ushawishi wa kisiasa kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 5, Chama cha Mapinduzi kiliwaahidi Watanzania, yani mwaka 2025, kupitia ilani yake ya uchaguzi ibara ya 130 kwamba serikali itakazoziunda mara baada ya uchaguzi zitaendelea kuweka mazingira mazuri na rafiki ya utendaji wa kazi kwa vyama vya wafanyakazi ili viendelee kuwa nguzo muhimu katika kujenga mahusiano mahala pa kazi na kuboresha maslahi ya mishahara ya watumishi wa umma ili waweze kumudu gharama za maisha kwa kuzingatia ukuaji wa uchumi wa nchi, lakini pia kuwa na tija kwa wafanyakazi. Hivyo anachokifanya Rais Samia Suluhu Hassan sio porojo au utashi wake binafsi, bali ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwenye hili chama kinampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anasimamia lakini pia anatekeleza siku hadi siku ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania ni watu makini na wanajua na kufahamu jitihada za serikali ya awamu ya 6 ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo imeingiza furaha katika mioyo yao. Ni ajabu kwa baadhi ya wanasiasa kupayukwa bila kufanya utafiti. Chama cha Mapinduzi kitaendelea na jitihada zake za kuwaletea maendeleo wa Tanzania wakiongozwa na jemedari shupavu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.